Sikiliza bana. Kuna wakati kiongozi lazima uamue kwa maslahi mapana, no matter what. Kwa mimi kwangu mimi na Watanzania wanaitumia, naona hata kwenye mitandao, huyu ndo hata wa Marekani. Sikiliza bana. Sikiliza. Wa Marekani juzi wameonyesha wamechagua chaguo linalopinga kila ambacho sisi tulikipinga miaka 7 zaidi iliyopita. Kwa ni jambo ambalo linatumika tu, na kama watu wanakutafuta, point yako ya mwisho Siza, kama watu wanakutafuta, unafikiri, unajua mnasema kwamba unajua sasa hapa kuna mamlaka kamili zimetoa zamani, kwa mamlaka kamili zinaanzia wapi? Si kwa Luma zuko. Rafiki habari nakwenda, mwisho wa siku anasema mimi nitatumia nafasi yangu. Anatumia nafasi yake kutoa tamko linaonekana. Brother, mimi ndio mtetezi wa haki za binadamu katika mkoa huu wa Arusha, katika maisha yangu na katika uongozi wangu. Na ndio maana hakuna mtu anayekuja pale anaumia. Nyinyi wenyewe Klaus mashahidi, mnamfahamu Manguruwe. Sasa hivi ana kesi mahakamani. Kwenye mkutano wetu hapa wa haki, si alikuja? La si alikuwepo. Amelalamikiwa kawanyang'anya na kuwatapeli wafanyabiashara wa Arusha kwa mlengo wa kwamba yeye ana mashamba ya vanila, watu wanampa pesa, anazichukua zile pesa, anahonga watu, anamwandika vizuri, anawalipa posho watu wa kumtetea kwenye mitandao, lakini kwa jasho la wananchi. Mimi nilimbana hapa, akalipa hela za wale wananchi waliokuja kulalamika. Nilikuwa natetea haki zao. Kuna mtu mmoja hapa, kuna mtu mmoja nilisikia hata tamko jingine la haki za nini, akasema mama mengine tutakutana mbinguni. Unajua kuna zingine zikatia rufaa mbinguni kule. Au sio shehe? Zingine unazipeleka kule kwanza. Unagongea kule, zikirudi huku ni maelekezo. Kuna mtu mmoja hapa alikuja pale ofisini kwetu, lasi anamkumbuka yule. Na kwenye stori za wale watu wa haki walikuwepo. Mtu yule kakopa mkopo wa milioni 3. Kama sijasahau figa. Kakopa mkopo wa milioni 3 na anarejesha. Jamaa kaenda kwenye ile sakosi, kaangalia watu waliokopa, yeye ni broker. Kaangalia watu waliokopa, akaona jina lake. Akagundua jamaa ameweka rahani nyumba ina thamani ya milioni 50. Kachukua kaja kapiga nyumba mnada ya thamani ya milioni 50, wakati bado yule mtu hajadefault mkopo. Bado anaendelea kulipa nini? Mkopo. Hivi huyo mtu unamuonaje? Kabla sijawaambia, naambia polisi yuko wapi huyo mtu, kamata. Wasema mzee sio tuambie tumeshakamata tuko naye. Lakini watu wakaifremu, ikatengenezwa amekiuka haki. Kuna mtu kama hii haki ya huyu mtu aliyeuziwa nyumba yake ya shilingi milioni 50 kwa deni la milioni 3, tena bado analipa. Nilipokuja kukaa kuchunguza watu wa SACCOS wenyewe wakaja wakasema hawakumpa mamlaka na hawajawahi kumwandikia barua yoyote ya kwenda kuuza hiyo nyumba. Alipoenda polisi pale kwa RPC akajikuta yule mtu amefika tu siku ya kwanza. Wananchi walivyojaa wakajua kwamba yuko pale. Wameenda pale watu 11 wana kesi mpya za kutapeliwa na yule mtu. Anatumia mgongo wa broker, anaenda kupiga bei mali za watu, na kwa sababu ni wanyonge hawana pa kukimbilia, jamaa anatamba. Utashindwaje kusimama imara kutetea haki ya huyu mtu? Kwa ukisikia maneno jua tu kwamba ndani yake wengine pia wakimsema Makonda inasaidia kuonyesha presence yao. Tusiwanyime hiyo fursa pia. Zembora, karibu.
Sasa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.